Habari.
Ndio.
Mimi nimesemaje? Kanuni ya kusherekea haya matamasha ni kuvuna yale, ni kusherekea vile ulivyovivuna nyuma miaka miwili mitatu.
Ndio. Ni kweli?
Sasa nyinyi umekuja kusherekea, umevuna nini? Haya masuala ya wachezaji ambao hatujawaona, achana nayo. Wewe sema tumevuna hiki na hiki na hiki.
Unataka nikwambie ambacho nimevuna msimu uliopita?
Hapo ndio hilo ndo.
Nilichovuna kwanza, nina kombe la Muungano.
Sawa.
Sawa? Lakini pili, nina kombe la CRDB.
Sawa.
Shafahamu. Alafu nimemaliza msimu kikosi changu kikiwa imara kabisa.
Sawa.
Naenda kuboresha maboresho madogo madogo.
Sawa.
Tofauti na wewe. Yaani ngoja basi nimalize Baba Rabia, nilikusubiri. Sawa? Mimi naenda kurekebisha marekebisho madogo madogo sana.
Sawa.
Tofauti na wewe, wachezaji ambao uliosajili wote wamekuangusha.
Kwa hiyo naamini kwa marekebisho uliyofanya unaenda kufanya vizuri zaidi.
Ushafahamu? Kabisa kabisa kabisa, nina uhakika kabisa. Simba kwenye usajili sasa hivi wamekaa vizuri. Wewe mwenyewe unaona wameleta vifaa vya maana kabisa. Ushafahamu? Kwa hiyo nina uhakika tunaenda kufanya vizuri.
Mimi ndugu mwandishi wa habari, naomba nyamaze. Sawa, SIMBA DAY iwepo. Lakini waangalie hawajachukua ubingwa mara ngapi. Kiingilio wangewafanyia hata mzunguko buku. VIP buku tatu, wasilinganishe na mabingwa. Sio kama inaelewa, sawa iwepo. Ndio maana sawa kombe umechukua la Azam, lakini ligi kuu na miaka mingapi mmeweka hela? Ina maana kwamba Yanga ni bingwa mara tano mfululizo. Subiri kwanza, umetengeneza jezi nzuri mwaka jana, zikashuka zikauza shilingi ngapi?
Sawa.
12,000. Kwa ajili ulifeli. Narudia tena. Kwa kifupi, ule msemo unaosema ukitaka kumpiga nyani usoni usimwangalie usoni.
Hapa.
Uongozi wa Simba wanapiga shabiki wao usoni bila kuwaonea huruma.
Ngoja, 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 ngoja. Nataka nizungumze kitu ngoja Baba Rabia. Umeenda kwenye swala la jezi. Msimu uliopita Simba hawajafeli jezi. Nyinyi ndio mmefeli jezi, mwisho wa siku mkasusia, sawa? Moja kwa moja viongozi wenu wakaleta jezi zingine. Unakumbuka hicho kitu? Acha nimalize. Mkaleta jezi zingine. Hatujawahi kuona ndani ya msimu mmoja watu wanaleta jezi mara mbili. Ila hilo lilitokea mwaka jana kwenu baada ya kufeli kwenye swala la jezi. Lakini pia ukiachana mwaka jana, mwaka huu vile vile mmefeli tena. Sawa? Sisi tumetoa jezi kama unavyoona wana Simba. Karibuni wana Simba wote wamevaa jezi. Leo karibuni uwanja mzima, yani watu wana jezi mpya. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Lakini ukija kwa Yanga, Yanga mmesusia jezi.
Ndugu mwandishi wa habari, mimi namjibu swali lake.
Yanga mmesusia jezi. Ngoja basi nimalize Baba Rabia.
Subiri.
Umeongea mimi nimekusikiliza mpaka mwisho.
Mimi nakujibu na kurudishia, tunaenda kwa mada. Tunaenda kwa mada.
Subiri basi nimalize. Mmesusia jezi. Umeona, angalia wana Yanga hawajavaa jezi. Yaani ukitembea mtaani wana Yanga wanahesabika. Kwa kwenye swala la jezi usije bwana. Yaani uko tulia kabisa kwa sababu wana Yanga wenyewe wanakubali hicho kitu. Na wanaeleza uhalisia kwamba mmetoa jezi ambayo matambara ya deki. Hivi sasa mnachokifanya mnadekia pale wapi? Jangwani. Yaani vyoo vya Jangwani sasa hivi ndio wanatumia jezi zile kwa ajili ya kudekia pale Jangwani. Ni matambara kabisa, wamesusa. Na mashabiki wa Yanga kwenye hilo mimi nawasupport. Mko vizuri sana mkiamua jambo lenu. Mwaka jana mlisusa na ndio maana viongozi wenu wakaamua tena kuleta jezi zingine, kuzindua jezi zingine, nafikiri unakumbuka. Mwaka huu pia mmesusa kwa mara nyingine tena. Kubali basi Baba Rabia, wewe mimi nakujua ni shabiki wa kweli.
Kwanza mimi wana Yanga na watu wenu wasiwasi wana Yanga.
Kubali. Kubali kwenye swala la jezi.
Na ngoja kwanza.
Kwanza umekubali? Subiri kwanza, umekubali?
Ndio nataka nilijibu swali.
Basi jibu.
Kwanza engineer na GSM wameharibu biashara za watu.
Sawa.
Wauza suti za kuolea wanalalamika biashara zao haziendi. Wanaotaka kuoa wanaenda kununua jezi za Yanga wanaenda kuolea. Wauza biashara wanaouza na suti za kuolea wanalalamika. Watu wanaotaka kuoa hawanunui suti, wanaenda kununua jezi ya Yanga wanaenda kuolea. Sasa hili jezi ya Yanga ina madini ni nzuri. Wao Mungu awabariki viongozi wetu. Narudieni tena. Tunakuja pale kazi. Wewe umekuja SIMBA DAY, umevuna nini? Mimi huwa sitaki kunitoa kwenye mstari.
Nishakujibu nilichokivuna msimu uliopita mimi na vikombe viwili.
Nini? Goli la chama, goli la chama.
Ngoja. Achana na goli la Chama. Msimu uliopita nimekwambia na kombe la Muungano. Nimechukua tena, nimechukua Zanzibar, nimechukua kwa nani? Nimechukua dhidi yako. Do you remember? Do you remember?
Ni ndogo, nisikilize, CRDB inashiriki timu 97.
Ubingwa sio? Ndugu mwandishi wa habari, ndio enda pale Jangwani wacha uchafu.
Mimi sio mwandishi wa habari, mwandishi wa habari huyu.
Sawa sawa. Ngoja nikuulize swali.
Sawa.
Ile kuchukua lile kombe kwa kiu ndio uende uachie uchafu pale Yanga nani Jangwani?
Hujaelewa.
Ndio tunaanza.
Tulichoenda basi. Tulichoenda kufanya Jangwani ni kuchimba dawa. Kwa sababu wana Yanga, labda wewe hujaelewa maana ya kuchimba dawa.
Mkate na uchafu wenu.
Labda leo nikueleze. Wana Yanga mlidai kwamba kipindi chote ambacho mlichokuwa mnafanya vizuri kuna dawa ambazo mlikuwa mnatumia. Angekwenda TP Mazembe Club au angekwenda ukiona ametoka South Africa amekuja hapa alafu umemsikia ni bora, atakwenda kukutana na beki bora Rushine, ndipo mtaona ubora wake. Ni nani kwa? Wa kawaida sana huyo. Yaani huyo kama
Benjamin Mkapa.